Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Othman Masoud Othman amesema litakaposimamiwa vyema suala la utatuzi wa migogoro ya ardhi nchini itatoa fursa kwa nchi kuyafikia maendeleo yake.
Iwapo suluhisho la migogoro ya ardhi itapatikana, wananchi watatekeleza majukumu yao. Hali kadhalika itawatoa fursa kwa watendaji wa serikali nao kutekeleza majukumu mengine ya kimaendeleo badala ya kutumia muda mwingi katika kushughulikia masuala ya migogoro. Niseme tu kwamba kwa hapa Zanzibar migogoro ya ardhi imekuwa ni kitendawili, kitendawili ambacho imekuwa shida, nani anaianzisha, nani anayeisuluhisha, lakini limekuwa ni tatizo kubwa sana, na tutashukuru kwamba kwa kupitia kongamano hili, kama haitopatikana dawa, basi angalau itapatikana mawazo ya kutafuta dawa ya migogoro ya ardhi.
Mheshimiwa Othman amesema hayo wakati akifungua kongamano na mkutano mkuu wa pili wa mwaka wa taasisi ya wataalamu wa milki kuu Tanzania AREPTA uliofanyika katika hoteli ya Verde nje kidogo ya mji wa Zanzibar. Aidha, ameeleza kuwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeweka mipango thabiti ili kuboresha mji mkongwe wa Zanzibar ambao ni urithi wa dunia.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ilitoa maelekezo ya uwekezaji wa kibiashara katika Mji Mkongwe. Serikali inakusudia kutumia fursa hizo zilizomo katika Mji Mkongwe kwa tija zaidi ili kupata mapato ya kuutunza na kuendeleza huku ikilinda haiba yake na utamaduni wa mji huo ambao ni urithi wa dunia. Hivyo naomba wataalamu mliokusanyika hapa washiriki katika kuangalia fursa ziliomo na kushajiisha wawekezaji.
Sambamba na hayo, Mheshimiwa Othman amesema serikali imeboresha sheria za uwekezaji kwa kisiwa cha Pemba ili kuzifungua shughuli za uwekezaji kisiwani humo.
Serikali imeona kwamba sasa hivi itumie fursa ya kuwasha na injini nyingine, nayo ni ya kisiwa cha Pemba. Fursa mbalimbali zilizotolewa, zilizoimarishwa kupitia sheria, lakini na package maalum ya uwekezaji au ya incentives kwa ajili ya uwekezaji katika kisiwa cha Pemba ambazo ni tofauti kidogo na incentives ziliyopo kwa ujumla katika kisiwa cha Unguja. Mabadiliko haya bila shaka yalilenga kufungua fursa zaidi na uwekezaji kwa upande wa Pemba. Mabadiliko hayo pia yamelenga kuongeza fursa na vivutio vipya vya uwekezaji wa biashara ya majengo pamoja na wanunuzi wa nyumba zilizoko katika mradi wa uwekezaji Unguja na Pemba.
Naye Rais wa Taasisi ya Milki Kuu Tanzania Bwana Andrew Kato alibainisha mahitaji makubwa ya sheria itakayodhibiti wimbi kubwa la biashara holela ya umiliki majengo na ardhi, akisema azma hiyo itawezekana kwa mashirikiano makubwa ya serikali. Mkutano huo wa siku mbili unawajumuisha wataalamu na wataaluma wa nyanja mbalimbali za maendeleo ya ardhi ambao ni pamoja na wathamini, maafisa ardhi, mawakala wa milki, wasimamizi na wachambuzi wa biashara za majengo kutoka Tanzania bara na Zanzibar.